Sio malaika.
Lakini kuna baadhi ya wanawake ukimkosoa ananuna.
Hapana, mimi mpaka nimefika kwenye hii industry ya mziki nishaikosolewa mara kadhaa.
Ndio. Yes.
Nakumbuka wakati natoa albamu yangu ya kwanza, nilirudia video albamu yote. Nilirudia video albamu yote, nilifanya video na production nyingine baadaye. Hapana, nyimbo nzuri lakini video sio nzuri.
Okay.
Kwa nini usifanye kazi na Hensa? So Hensa akairudia albamu yangu yote.
Okay.
Yeah.
Hongera sana kwa sababu bado unaendelea na unafanya vizuri zaidi.
Ndio. Ndio.
Una safari ya nje hivi karibuni?
Yeah, na safari ya nje.
Nchi gani? Mabano.
Mabano, ziko safari mbili.
Okay, mbili zote ziko kwenye mabano.
Mabano.
Asante. Umekuwa ukitoa pesa zako kuwasapoti wengine au mawazo kuwasapoti wengine?
Mimi kiukweli nimekuwa nikitoa pesa zangu.
Okay. Kwa kuna maeneo umekuwa unatoa pesa.
Kuna baadhi ya waimbaji nimetoa pesa. Kuna baadhi ya waimbaji sina pesa, lakini nina mtu ambaye naweza nikamconnect akatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
We. Ndio. Okay. Kuna namna ya kubaniana kwenye hiki kiwanda cha gospel. Sijui kama umeshai kuiona. Yaani mtu anajua kitu fulani, ukweli fulani, lakini anakubania Ikupa. Hapa upiti. Hizi moment umekwanza umeshai kukutana nazo? Unataka jambo fulani afu unajua kabisa fulani analijua na kabana.
Kiukweli mimi kwa jamii ya watu ambao nimekutana nao hawajawahi nibania kazi zangu.
Okay.
Nikiona kuna kitu labda nataka wanishauri, wananiambia.
Ndio. Okay. Ila umeshasikia taarifa za wengine wanabaniwa?
Niambia mbona mtu fulani? Ah, sijawahi.
Hujawahi kusikia. Wewe sio mtu wa kujichanganya na waimbaji wenzako sana.
Najichanganya panaponibidi.
Okay.
Nikiwa kwenye huduma naenda, labda kuna mikutano naenda, labda kuna matatizo mwenzetu kapata tatizo najichanganya.
Ndio unaenda.
Lakini
Kwenye wewe unajichanganya kwenye matukio. Si ndio?
sio ile kwamba leo sijui nimeenda, yani labda leo tunaenda sijui sehemu tukapiga tu story sijui nini.
Hiyo ndo hauna wewe.
Kwa sababu ukishakuwa mtumishi wa Mungu unatakiwa ujipatie muda mzuri wa kukaa na Mungu.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa sababu mwimbaji wa nyimbo za Injili ni tofauti na mwimbaji wa nyimbo zingine.
Secular. Okay, sawa. Umbea kwenye gospel upo au upo?
Haupo.
Okay. Usengenyaji kwenye gospel upo au upo?
Kuna mtu mwingine upo of course, yeah.
Okay. Uzinzi na umalaya kwenye gospel upo au upo?
Kwa kweli mimi hilo silijui.
Uchawi kwenye gospel upo au upo? Yaani Ikupa amerogwa, utoki. Upo au upo?
Nasikiaga kwamba watu wanafanya wanaenda huko upande wa pili.
Wanapuliza vitu. Okay. Ishara na maajabu ndo ambavyo tunakuwa tunavitazama sana, kwamba mimi nikimsikiliza Ikupa nione matokeo ya nyimbo zake. Wewe binafsi umeshawahi kuimba sehemu ukaona kabisa kweli watu wanafunguliwa kupitia nyimbo zangu? Ushaona? Umeshaona?
Ndio.
Unapata shuhuda kwenye Instagram account yako au simu yako tu ya mkononi, watu wanashuhudia kwamba mimi kupitia wimbo fulani kwa kweli nimehudumiwa.
Ndio. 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 Ni kweli nimepata shuhuda Tanzania na nje ya Tanzania, hata sadaka nimepewa ya sadaka.
Hey, safi sana.
Nakumbuka kuna dada mmoja alikuwa Marekani, alisikiliza nyimbo yangu moja inaitwa Siwezi.
Ndio, ndio.
Akaniambia hii nyimbo mimi nilikuwa nimefukuzwa kazi, niko ofisini nimefukuzwa kazi, lakini nilivyoisikia hii nyimbo nikaanza kuomba nikiwa nyumbani, nikashangaa nimepata kazi kubwa zaidi ya ile ya mwanzoni, ninaomba nitoe sadaka.
Yes. Ndio. Okay. Sawa sawa.
Na kuna wimbo mwingine tena unaitwa Neema ya Mungu Imenibeba. Huo Neema ya Mungu una ushuhuda pia.
Oh yes. Una ushuhuda huo. Wimbo wangu. Mimi kwenye nyimbo zako huo wimbo wangu.
Ndio, hata mwenyewe ni ushuhuda.
Neema. Hey, kabisa.
Ndio.
Tanishangaa ushuhuda wangu usahau. Okay, kuna namna ambavyo tunatamani industry yetu endelee kukua zaidi.
Ndio.
Ila kuna vitu tudogo tudogo tunakuwa vinatukwamisha.
Ndio.
Kuna kahali ka utimu utimu kwenye gospel. Team live, team playback. Nini maana yake hii? Kuna watu yani huwezi kuwaona kwenye tukio la Ikupa mpaka dunia inafika mwisho. Lakini sio kwamba hawakufahamu Ikupa. Wanakufahamu sana.
Ndio.
Hii hali unafikiri kwa mawazo yako inatokana na nini?
Yaani unajua ukishakuwa mtumishi wa Mungu lazima usapoti wenzako.
Ndio. Sawa sawa.
Na Mungu anakupa ukoo wa Kikristo.
Ndio.
Kwa team live na team playback ndo nasikia hapa mimi.
Kuna timu ndo unasikia lakini ndo utajua.
Kwa hiyo mimi of course matamasha ya waimbaji wa live huwa napenda kwenda.
Napenda kwenda kama nina nafasi na nipo, naenda na ninapewaga kadi kabisa.
Safi sana.
Brother Paul Clement akiwa na event, sister upo? Leo nina event, nitakuwa nafanya, njoo. Naenda. Dr. Ipiana
Kualika sana.
Ikupa upo? Kaka sipo, nilikuwa nafanya live recording.
Basi itakuwa wengine hawajui.
Labda wengine.
Labda itakuwa wengine
Kina Boaz Danke. Boaz Danke ni mimi ni mwalimu wangu wa Sunday school. Yeah.
Wewe una neema hiyo kwenda kualikwa huko. Inawezekana wengine labda hawafahamiki, hawawajui. Yaani mtu hamjui Sifaeli Mwabuka, hamjui Christopher Mwahangila, maana siwaonagi. Au watakuwa na ratiba nyingi.
Kiukweli mtu akisema hamjui Christopher Mwahangila mwimbaji wa live atakuwa anadanganya. Kwa sababu Christopher Mwahangila ni mwimbaji.
Kwa nini